Ikiwezekana. Nataka nikupe kanuni 5 ambazo zitakusaidia kuanzia leo, uzisimamie zikusaidie katika maisha yako ya kiuchumi. Sawa? Kanuni ya kwanza ni kanuni ya kupata pesa nyingi iwezekanavyo. Earning money kwa Kiingereza. Kupata nini? Pesa. Ili uweze kufanikiwa kiuchumi, hakikisha mfuko wako unapokea pesa kila siku. Sasa utafanikiwa kiuchumi kukiwa hakuna pesa inayoingia? Kama hauna mfumo unaoingiza pesa kwenye mfuko, kufanikiwa kiuchumi forget. Sasa utafanikiwaje? Watu wakuite tu amefanikiwa na hakuna pesa inayoingia. Eh? Kwa hiyo jambo la kwanza muhimu sana, kanuni ya kwanza ili upate kufanikiwa kiuchumi ni kupata nini? Pesa. Pata pesa. Sawa? Sasa unapataje pesa? Kwanza tusome Biblia inasemaje. Mithali 14:23. Biblia inasema katika kila kazi mna faida. Naikumbuka hiki kifungu, niliwahi kukisoma hapa. Bali maneno ya mdomo huleta hasara tu. Oh, nitapata pesa, nitapata pesa. Hata ukikaa toka asubuhi na jioni unasema nitapata pesa, lakini huna kazi, forget. Na ndio maana hata kuomba tunaomba sawa, lakini tuombe na tufanye nini? Kazi. So Biblia inasema katika kila kazi mna nini? Faida. Yaani ukizungusha chochote kile, biashara yoyote ile, lazima jioni itakuletea hata 500. Hiyo ni nini? Ni faida. Inazidi kushinda umekaa. So ikiwa haufanyi kazi yoyote, ujue unachosubiria ni nini? Ni hasara. Mithali 12:24, Biblia inasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono unaotawala ni mkono wenye nini? Bidii. Sawa wapendwa? Okay. Njia za kupata pesa. Kuna zawadi. Sasa nimesema kwamba hii sio ya kutegemewa. Kuishi kwamba mama atanipa zawadi, anko aliniahidi zawadi, mjomba aliniahidi zawadi, ndo unaitegemea maisha yako yote. Na ndio maana tumesema kwenye kipindi cha kwanza kwamba hata wanawake hatupaswi kuishi kwa kutegemea zawadi za nani? Za waume zetu. Kwa hiyo zawadi ni njia moja, lakini sio tegemewa. Pili, mirathi. Kuna watoto wanaishi, anasubiria wakati baba yake atakapokufa achukue nini? Kiwanja na nyumba. Baba yangu ana mali nyingi bwana, baba yangu ana mali nyingi. Unajuaje wakati huo hata umwa na kuuza? Unajua kuna wazee wanaumwa mpaka wanajikuta zile mali zote zimeuzwa. Mnajua eh? Sasa kama uliishi ukitegemea baba na nyumba bwana, baba na viwanja, baba na nini, alafu mwisho wa siku anakuja kuumwa, wanaviuza, vinamtibisha Muhimbili na wapi. Hiyo ni mifano ninatoa eh? Lakini yapo. Mwisho wa siku anaondoka, unajikuta hauna kitu. Kwa hiyo sio ya kutegemewa pia. Sawa. Mikopo sasa hii sio salama kabisa hii. Kwamba nitapata hela kwa kukopa, nitaishi kwa kukopa. Kuna watu wanaishi kwa kukopa tu, lakini sio salama, na Biblia inaonya ya kwamba mkopaji ni mtumwa wa amkopae. Mithali 22:7. Biblia inaeleza kabisa, unapokopa umejiweka kwenye kifungo cha utumwa kwa yule aliyekukopa. Kwa hiyo Sio njia nzuri pia ya kutegemewa. Njia ya tano ya kupata pesa ni kufanya kazi. Hii ndiyo njia sahihi. Kufanya nini? Kazi. Sasa Biblia pia inaonyesha kwamba kufanya kazi ndiyo njia sahihi kabisa ya kupata pesa halali. Kupata mali, kupata utajiri hupatikana kwa kufanya nini? Kazi. Mwambie jirani yako kufanya kazi. Kwa hiyo ili uishi kwa kanuni hii ya kupata pesa, lazima uwe na kazi ya kufanya. Katika kitabu cha Mwanzo tunamuona Mungu alipomuumba Adamu, alimuweka kwenye bustani. Biblia inasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mungu alipomuumba Adamu alimpa nini? Kazi. So kazi ni muhimu sana ikiwa tutafanikiwa kiuchumi. Adamu alipewa jukumu la kufanya kazi kabla ya anguko. Wengi wanadhani ya kwamba na wanapotosha wengine pia kwa kusema oh, kufanya kazi ni laana. Kufanya kazi siyo laana, kwa sababu Adamu alipewa kazi kabla ya nini? Ya kulaaniwa, kabla ya kuanguka. Kwa hiyo kazi ni baraka. Mwambie jirani yako kufanya kazi ni baraka. Ndio maana sipendi kuambia wanaume pole ninapomwona ananyanyua tofali, ninapomwona ananyanyua mzigo wa kilo 500. Sipendagi kumwambia pole, namwambia hongera. Kwa sababu gani? Kufanya kazi ni kuwajibika, sio kuteseka. Na wala usije ukatumia neno nipo kwenye mihangaiko, silipendi hilo neno. Mwanaume hahangaiki, mwanaume anawajibika. Eti kwenye mihangaiko. Sio mihangaiko, ni kuwajibika. Laana ni ule uchovu ambao tunaupata kwa sababu Adamu alipaswa kufanya kazi, lakini alipotenda dhambi alicholaaniwa ni kufanyaje? Ni kuchoka. Sawa? Tusingekuwa tunachoka pengine. Kwa hiyo kazi ni kitu muhimu sana, na kazi lazima ifanyike kwa juhudi zako zote na maarifa yako yote. Kuna mtumishi yuko hapo nje, yule mwalimu mwambie aingie ndani ashiriki kama ana nafasi. Bwana asifiwe sana. Kazi lazima ifanyike kwa juhudi zako zote na maarifa yako yote. Hakikisha unapofanya kazi unafanya kwa juhudi zako zote na unatumia maarifa yako yote. Mithali 10 mstari wa 4 na Mithali 12 mstari wa 30 wa 24. Sasa njia za kupata kazi. Njia za kupata kazi. Tuko pamoja au mmepotea? Tuko pamoja? Okay. Tunaweza kupata kazi kwa kuajiriwa. Hii inatokana na elimu na ujuzi tulionao. Kutokana na elimu yako unaweza kuajiriwa, na kutokana na ujuzi wako unaweza pia kufanyaje? Kuajiriwa. Wale mlioajiriwa, msinielewe vibaya, lakini ukweli ni kwamba hakuna anayekuwa tajiri kupitia kuajiriwa. Ndio maana njia ya pili ambayo ni ya kufanya kazi ni ya kujiajiri. Na nielewa vizuri. Tunaajiriwa pale ambapo tunatafuta mtaji wa kujiajiri.
Maana yake ukiwa umeajiriwa popote pale, uwe ndani yako unafikiria nifanye nini ambacho nitakisimamia mimi mwenyewe kupitia hizi pesa, kwa sababu ni kutokana na kile unachokifanya wewe mwenyewe ambapo utaweza kutengeneza mali na utajiri. Lakini ukitegemea ajira maisha yako yote, utajikuta unaondoka duniani au unachoka, haujakusanya chochote chenye maana, kwa sababu mara nyingi mshahara ukiupata, kama haujaweka mfumo wa kujiajiri, unakula unamaliza. Na wakati mwingine unajikuta unapokea ule mshahara tayari ukiwa umefanyaje, una madeni mengi. Kwa ndio maana ni vigumu sana kwa mtu kuwa tajiri kupitia nini? Ajira. Mnanipata vijana? Kwa hiyo kunazo hizi njia mbili, kuajiriwa na kujiajiri. Kwa hiyo kujiajiri ndiyo njia bora kutokana na rasilimali ulizonazo, vipaji na ujuzi. Kila wakati jitafute, una nini ambacho kinaweza kusaidia kujiajiri. Okay, kwa hiyo hizo ndo njia za kupata kazi. Pointi nyingine, usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Katika kupata pesa, hakikisha una vyanzo vingi mbalimbali. Biblia inasema ukipanda mbegu asubuhi, usiuzuie mkono wako kupanda jioni, kwa sababu haujui kati ya hizi mbegu zilizopandwa asubuhi na iliyopandwa jioni ni ipi itafanikiwa. Kwa hiyo hakikisha uwe na vyanzo mbalimbali vya nini? Vya kipato, ili chanzo kimoja kikifeli, chanzo kingine kifanyeje? Kikuinue. Nanipata jamani? Sasa mtu aliyefanikiwa kiuchumi ni nani? Mtu aliyefanikiwa kiuchumi ni yule ambaye hahitaji kufanya kazi tena. Unajua kuna watu ambao hawahitaji kufanya kazi tena, eh? Tunao Tanzania wangapi ambao yani akiamka asubuhi hawazi kwenda ofisini, hawazi chochote. Maana yake yeye ana mifumo ambayo ni pesa inajileta kwenye akaunti kila wakati. So hivi ndio viwango ambavyo tunapaswa kuvifikia. Yaani pesa inaingia wewe ukiwa umelala. So nimejaribu kwenda haraka kutokana na muda ili tuweze kumaliza haya mambo matano. Cha kwanza nimesema kanuni ya kwanza ya mafanikio ya kiuchumi ni nini? Nimesema kuna kanuni tano za mafanikio ya kiuchumi. Ya kwanza nimesema ni nini? Na kupata nini? Pesa. Ikiwa hauna mfumo wa kupata pesa, hauwezi kufanikiwa kiuchumi. Si ndio nilivyosema, eh? Kwa kujiajiri, kwa kuajiriwa au kwa kujiajiri. Hakikisha una mfumo unaoweka pesa wapi? Mfukoni kila siku. Kanuni ya pili, ikiwa utafanikiwa kiuchumi, lazima uishi kwa mipango na bajeti. Jana mnanielewa? Haya mambo ukiyazingatia haya yatakusaidia sana katika maisha yako. Mpango na bajeti unakusaidia kujua kila sarafu inayoingia mfukoni mwako inaenda wapi. Kwa sababu pesa ni ngumu kuipata, lakini ni nyepesi kufanyaje? Kuitumia. Sasa ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na mpango thabiti na bajeti thabiti ya kusimamia kila koini, kila sarafu inayoingia kwenye mfuko wako. Kuanzia sasa, si mnapataga hela? Wengine mnapewa zawadi na wazazi wenu. Si tumesema zawadi ni njia mojawapo, eh? Sasa hivi wengine mnaishi kwa zawadi, au sio? Walio wengi hapa mnaishi kwa zawadi. Baba kakupa, mama kakupa, school fees unachomoa umo umo. Anko kakupa, mjomba kakupa, kaka kakupa. Hiyo hiyo unayoipata hiyo Iweke kwenye mpango na nini na bajeti. Usijione kama bado hujafikia wakati wa kufanya bajeti. Anza kufanya bajeti sasa hivi. Kufanya mpango wa fedha na bajeti kutakusaidia nini? Moja, kuepukana na matumizi yasiyo lazima ya fedha ambayo tunaipata na kujikuta tu katika matumizi ya lazima. Yaani ule mpango utakusaidia kujikita kwenye matumizi ya lazima tu. Lakini kuweka mipango na bajeti kutakusaidia kuamua nini ununue, nini usinunue. Kuweka mpango na bajeti kutakusaidia kuhakikisha kuwa matumizi yako hayazidi mshahara au kipato chako. Kuna watu ambao wanaishi matumizi yao ni zaidi ya vipato vyao. Mnajua inakuwaje? Kila wakati ana madeni. Rafiki huyu anamdai, duka hili linamdai, jirani huyu anamdai. Kila wakati ana nini? Anadaiwa. Kwa sababu gani? Anaishi maisha yaliyo juu ya kipato chake. Kwa hiyo bajeti na mipango itakusaidia kupanga vipaumbele na kujua ni kipi muhimu na kipi sio muhimu kununua. Mnanipata vizuri? Jambo la tatu, kujua wapi hela yako inapaswa kwenda. Hela haipaswi kukuamulia wapi iende. Wewe ndo unayepaswa kuiamulia iende wapi. Sasa hapa mabahili ndo mtakuwa mabahili zaidi. Au sio? Lakini hii haihusiani na kuwa bahili. Hii inahusiana na kuplan, kupanga kwamba nimepata 10,000, hii 10,000 itumike kwa utaratibu huu. Sio leo umetunua hiki, kesho hiki. No. Hakikisha unajua hela unaiamuria. Wewe buku nenda kule, na wewe buku nenda kule, wewe baki hapa. Sio buku ikwambie mimi nataka kwenda kule. Mnanielewa vizuri? Jambo la nne, kufanya bajeti kutakusaidia kuwa na kumbukumbu ya mapato na matumizi yako. Bajeti zako za kila mwezi au za kila wiki zitakusaidia kujua mwaka huu nimetumia nini, nimenunua nini, nimetumia pesa kiasi gani, nimepata pesa kiasi gani. Kufanya bajeti kutakusaidia kufanya maamuzi sahihi kuhusu fedha zako. Kutakusaidia kubaki imara kiuchumi katika hali ngumu za kiuchumi. Ikiwa unaishi maisha ya bajeti, hata nyakati zitakapokuwa ngumu, lazima utasimama, utakuwa stable, utasimama imara. Tuko tunazungumzia swala la kupanga na kufanyaje na kubajeti. Mnanielewa vizuri? Sasa kuna maneno manne ambayo napaswa kuyajua kuhusiana na mpango na bajeti. Neno la kwanza, mahitaji. Hili neno linaendana na neno matakwa. Kwa Kiingereza tunaita wants na mahitaji yanaita needs. Nataka muelewe. Katika maisha haya tunapopata pesa, kuna vitu viwili vinavyokuja mbele yetu: mahitaji na matakwa. Sawa? Mahitaji ni vitu gani? Mahitaji ni vile vitu ambavyo ni lazima uwe navyo ili uweze kuishi. Kwa mfano, chakula, maji, mavazi, malazi. Hivyo vitu ili uishi lazima uwe navyo. Hivyo vinaitwa nini? Mahitaji au needs. Sawa? Tuna vitu vingine ambavyo vinaitwa matakwa au wants kwa Kiingereza. Hivi ni vitu ambavyo ungependa kuwa navyo lakini unaweza kuishi bila kuwa navyo. Kuna vitu ambavyo hata usipokuwa navyo wewe tu utafanyaje? Utaishi. Sasa kanuni ya matumizi ya pesa inasemaje? Inasema kwamba tumia pesa yako kwa mahitaji, sio matakwa. Unapofanya bajeti, hakikisha ile pesa yako inaenda kwa mahitaji, vitu ambavyo unavihitaji kwa kuishi. Vitu ambavyo hauvihitaji kwa kuishi visikusumbue, visichukue pesa yako. Kwa hiyo dhibiti tabia ya kununua nunua vitu bila mpangilio. Hakikisha kwenye bajeti yako unaanza na mahitaji. Kitu gani ambacho siwezi kuishi bila kuwa nacho, hicho ndo ukinunue kwanza.
Yale mengine ambayo mwezi huo unaweza kuishi bila kuwa nayo, yaweke pembeni, yasubiri wakati mwingine. Na kabla ya kununua kitu jiulize maswali haya. Je, ninaweza kuishi bila hiki? Ukiona unaweza kuishi bila kile kitu, usikinunue. Swali la pili la kujiuliza, je, kuna madhara yoyote nisiponunua? Je, nisiponunua saa nitakufa? Ukiona kitu usipokuwa nacho hakuna madhara yoyote, usikinunue. Ila ukiona usipokinunua kitaleta madhara makubwa katika maisha, nunua. Manake hicho kitu ni muhimu. Swali la tatu, je, kuna mbadala wake? Kuna wakati ambapo kuna kitu kingine ambacho ni mbadala chenye bei nafuu. Kwa mfano, hakikisha unaishi maisha ya kuridhika na vile vitu muhimu ulivyo navyo. Mambo ya starehe starehe, kununua vitu ovyo ovyo, achana nayo. Hiyo ni kanuni ya mpango na bajeti. Neno la tatu ambalo tunapaswa kujua ni dhima. Neno dhima kwa Kiingereza tunaita liability. Liability ni kitu ambacho hakiingizi hela mfukoni unapokinunua, bali kinaendelea kuchukua nini? Pesa. Hivi vitu ambavyo vinachukua pesa badala ya kukuingizia pesa vinaitwa nini? Liability au dhima. Sasa neno linaloendana na hili ni neno asset. Asset ni kitega uchumi. Hiki ni kitu ambacho ukinunua kitaendelea kukuingizia pesa mfukoni. Mnanielewa vizuri? So, kanuni nasemaje? Tumia pesa yako kwa vitu ambavyo vinakuingizia pesa au vitega uchumi badala ya dhima, vitu ambavyo vinachukua pesa yako. Ukitumia tumia hela ovyo ovyo bila mpango, sahau mafanikio ya kiuchumi. Watu waliofanikiwa kiuchumi wanajua kusimamia pesa zao vizuri. Kila pesa kabla ya kuichomoa mfukoni anafikiria mara mia. Kanuni ya tatu, kuweka akiba. Tumesema ya kwanza ni nini? Kupata pesa, hakikisha na mfumo wa kukuingizia pesa. Pili, ishi kwa mpango na nini? Bajeti. Jambo la tatu, weka akiba. Huu ni utaratibu wa kimakusudi. Nimesema utaratibu wa nini? Wa kudhamiria, wa kimakusudi, wa kutenga kiasi fulani cha kipato chako kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Ikiwa haujui kuweka akiba, forget about being rich. Kwa kipato chochote kile unachokipata, hata kama ni 5,000, hakikisha ndani yake unaweka nini? Akiba. Sasa mchungaji, nakutanaga na maswali. Sasa mchungaji, hiyo 5,000 yenyewe unakuta haikidhi mahitaji yako. Shusha mahitaji yako yawe chini ya 5,000. Matumizi yako yawe chini ya hiyo 5,000 unayoipata, na upate ndani ya 5,000 hata buku la kuweka akiba. Hii huitwa pia kujilipa mwenyewe kwanza. Unapopata kipato, jilipe mwenyewe kwanza. Mithali 21 mstari wa 20. Biblia inasema, katika nyumba ya mwenye hekima kuna akiba ya chakula, akiba ya vyakula vizuri na mafuta. Kwenye nyumba ya nani? Ya mwenye hekima kila wakati kuna nini? Kuna akiba ya vyakula na mafuta. Lakini mtu mpumbavu hutafuna vyote alivyo navyo. Mnaisikia Biblia? Biblia inasema mpumbavu anatafuna kila kitu. Yaani akipata 100,000 anahakikisha inaisha yote, ndo anaenda tena kutafuta nyingine. Yaani ukiishi maisha hayo mpendwa, forget about kuwa tajiri. Na lazima ukiwa hivyo, lazima uishi maisha ya madeni. Na ndio maana wengi tunasema, wengi wanasema nimerogwa, ninarogwa, kila ninapopata hela inapotea, walishaniroga mimi, kuna mtu ananichezea. Hapana, hakuna naye kuchezea. Jifunze kuweka akiba na jifunze kuishi chini ya kuishi katika mipaka ya kipato chako.
Ishi kwa bajeti. Kama haujui kuishi kwa bajeti, kila hela unaoipata lazima ipotee. Kama hujaweka akiba, kila hela unaoipata lazima ipotee. Na inapotea kwenye nini? Kwenye madeni. Unaweza kuwa unapata 100,000, lakini ndani ya 100,000 hiyo hiyo ukaishi kulingana na viwango vyako. Usile nyama kama hauna viwango vya kula nyama. Ishi katika mipaka yako. Kama menyu yako ni tembele na maharage na dagaa, na nini spinach, au sio? Kulingana na nini? Na uwezo wako. Kuna menyu ndogo ndogo ambazo unaweza kuzifanya na ukawa na afya nzuri katika mipaka yako. Lakini ukipata 100,000 ukataka kuishi kama mtu anayepata 500,000 kwa mwezi, huwezi kumfikia, huwezi kutajirika. Unaipangilia na kuipangilia katika ile ile 100,000. Weka akiba, weka somewhere kama ni 10,000 au 20,000 au 30,000 ambao unajua hii haiguswi hata iweje. Mnanipata vizuri? Hii haiguswi. Kwa sababu gani? Akiba ni kwa ajili ya nini? Okay, so tumesema kuna sababu kuu mbili za kuweka nini? Akiba, sawa? Tunaweka akiba kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya dharura, sawa? Kuna wakati utaumwa, kuna wakati mtoto ataumwa, kama mwenzangu tu pale ambao tuna watoto, Jado ataumwa, Jemi ataumwa, mke ataumwa. Sasa kama huna akiba utafanyaje? Lazima uende kufanyaje? Kukopa. Naomba nikopeshe, mtoto wangu anaumwa. Yo jamani, hilo ni jambo la dharura hilo. Sasa mwisho wa siku, ndio maana kuna watu wanaishi maisha ya madeni kila wakati. Kwa sababu gani? Hajui kuweka akiba, hana mfuko wa mambo ya dharura. Kuna ajali, kuna wageni. Hey, mama mkwe amekuja. Sasa mama mkwe si lazima ale kakuku. Lazima ale kakuku, mama mkwe amekuja, kasoda. Mwisho wa siku naenda dukani nikope kasoda, kwa sababu hauna nini? Akiba. Lakini kama katika kale ka laki ulikokapata mwezi uliopita ulisema aka ka 30,000 kakae mahali fulani, nyakati hizi katakukomboa, utajikuta huu mwezi mwingine unaumaliza hauna deni lolote. Kila mshahara unatosha kama umeusimamia vizuri. Kila kipato kinatosha kama umekisimamia vizuri. Pia akiba ni kwa ajili ya nini? Ya kujenga mtaji wa uwekezaji. Sasa niwashauri kitu kimoja. Nyie mnaopenda kuweka kwenye vibubu, ni vizuri pamoja na kuwa zina gharama kwenda kutunza pesa, kubadilisha ile shilingi iwe kwenye hela za kigeni. Kama unaziweka kwenye nyumba yako, kwa mfano dola, kitimiza laki yako mbili sijui na nusu, nenda wakupe dola 100. Hela yoyote ile unayoipata nenda benki waambie wakuchenjie, utunze dola. Na nielewa kwa sababu gani dola inaendelea kuongezeka thamani, lakini shilingi inapungua thamani kila wakati. Kwa hiyo ukiweka 100,000 ikakaa miaka miwili, mwakani huo mwaka utakuta ile thamani yake imefanyaje? Imeshuka. Lakini ukienda kuichange ukatunza dola, utakuta imeongezeka. Na nielewa vijana? Kwa hiyo usikae na zaidi ya 200,000 300,000 kwenye kibubu. Nenda benki wakuchenjie, utunze dollars au euro. Ukitunza euro zenyewe zinazidi kuongezeka thamani. Siku utakaporudi benki kuiuza utapata hela nyingi zaidi. Umeipata akili hiyo eh? Okay. Unaweza kuweka hela zako benki. Unaweza pia kukopesha kwa riba, ila kopesha watu waaminifu na kwa maandishi.
Kwa utaratibu maalum, sio kumpa tu kiupendwa, mpendwa, chukua, alafu kesho kabaki unalia. Sawa, sio dhambi. Kuna kesi ambazo mtu anaweza kuja kukuomba msaada, sawa sawa, naomba nisaidie 10,000, nitakupa Jumapili, mpe bila riba. Lakini kwa kesi ambazo umedhamiria kufanya biashara, labda pesa unataka kuiwekeza kwa muda mrefu, hakikisha unaweka utaratibu mzuri. Tunasema unaweza kuweka hela zako benki, unaweza kukopesha kwa riba, unaweza kununua nyumba, ardhi ambavyo vinapanda hadhi. Na nyumba na ardhi ni vitu vizuri, ni sehemu nzuri ya kuwekeza. Ukiwekeza pesa kwenye ardhi, hiyo pesa itaendelea kuongezeka kila wakati wewe ukiwa umelala. Ndio maana kuna uwezekano wa kuwa tajiri tu ukiwa umelala. Na matajiri wengi wamewekeza kwenye ardhi na nyumba. Anaenda mahali ananunua viwanja vyake kadhaa, alafu anaenda kulala. Yaani kila dakika inavyotembea ndivyo ardhi inavyoendelea, hela yake inavyoendelea kuongezeka. Zingatia, kuweka shilingi kwenye kibubu sio njia nzuri. Kibubu kinaweza kuibiwa, lakini pesa pia ikiwa ni shilingi, nimeshaeleza, inazidi kushuka bei kila siku kadri inavyolala kwenye kibubu. Bora uweke dola kwenye kibubu kuliko shilingi. Na nipata vizuri? Marafiki zangu wenye vibubu mpo? Hamna hata vibubu. Kanuni ya 4, kuwekeza. Kuwekeza. Sikiliza kanuni muhimu, maelezo muhimu. Kila sarafu inayoingia mkononi mwako ni mbegu. Mwambie jirani yako, kila sarafu inayoingia mkononi mwako ni mbegu. Mwambie lazima ipandwe izae. Kila pesa inayoingia kwenye mfuko wako, anza kuiona kama mbegu inayopaswa kwenda kupandwa kwenye ardhi iweze kuzaa matunda. Mshahara wako unaoupata kazini ni mbegu. Usile mshahara kabla ya kuwekeza. Ndio maana watu wengi walioajiriwa, ikiwa hatawekeza hawezi kuwa tajiri. Kwa sababu gani? Anapopata mshahara anakula, anakula na anarudi kwa bosi. Akipata mshahara anakula, anajua si kwa bosi mwisho wa mwezi ipo. Kwa hiyo anakula tu, anakula tu, mwisho wa siku atazeeka akiwa anakula tu, hana urithi. Lakini ukiona kila mshahara unaopewa kama mbegu, ukipokea mshahara ule unawekeza kwanza. Lazima uwe na kifungu, uwe na sehemu ya kuwekeza. Na tunawekeza katika falme mbili ambazo zina faida. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu, ambapo tunapaswa kuwekeza pesa zetu au kupanda mbegu zetu. Ufalme wa Mungu tunapanda zaka, sadaka kwa kazi ya Mungu na wahitaji. Ukiwa hujui hiyo aina ya uwekezaji, hauwezi kubarikiwa. Ndio maana matajiri wengi wanajua siri ya utoaji. Katika ufalme wa dunia, sehemu ya pili ya kuwekeza. Sasa hapo ni mfano kuanzisha biashara, kununua viwanja, kujenga nyumba za kupangisha na kadhalika. Hakikisha unapopata pesa yoyote ile, fikiria kuwekeza katika maeneo hayo mangapi? Katika hizo falme ngapi? Mbili. Usimalize hiyo pesa, usile hiyo pesa, usitumie hiyo pesa. Hakikisha sehemu ya hiyo pesa imewekezwa kwenye hizo falme ngapi? Mbili. Baada ya kutoa zaka, kutoa sadaka, kusaidia wahitaji katika kile kile ulichokipokea, pata fungu lingine, nenda kawekeze kwenye biashara. Kwa hiyo hakikisha unawekeza. Hakikisha pia kabla ya kuwekeza unafanya uchunguzi wa kutosha wa ardhi ambako unaenda kupanda mbegu yako. Kwa sababu ya muda hatutaingia sana kwenye masuala ya uwekezaji, Lakini kanuni tunayozungumzia hapa, izidishe mbegu kabla ya kuila. Ndio maana nimesema kwamba matajiri hawali mbegu, matajiri wanakula matunda ya nini? Ya mbegu. Matajiri, watu wanaojielewa hawali mshahara, watu wanaojielewa wanakula matunda ya mshahara. Ukipata mshahara, weka kabiashara ambako katakidhi mahitaji ya kila siku ya maisha yako. Usi unakula ule mshahara kila siku. Hiyo ndiyo njia pekee ya kutoka. Lakini kama unakula kila mshahara na kila pesa inayoingia mfukoni unakula bila kuizidisha, utajiri sahau. Mnanielewa vijana? Fika kwenye viwango ambavyo unaishi kwa nini? Matunda. Unaishi kwa faida ambayo inatokana na uwekezaji wako, sio kile kipato chako. Nunua nguo kutoka kwenye matunda ya biashara, sio kwenye mshahara. Wafanyakazi mlioajiriwa, usinunue nguo kwenye mshahara. Usinunue TV kwenye mshahara. Usinunue chakula kwenye mshahara. Usilipe kodi kwenye mshahara. Sawa? Mshahara ukiupata wekeza, weka kiduka hapo, weka kisijui kinini hapo, weka kisijui kinini pale, upate tu vyanzo fulani twa kukuingizia pesa. Zile faida zinazotoka kwenye tule tu vyanzo tule, zile ndo ziendeshe maisha yako. Ndo ununue chakula humo, ununue nguo humo, ununue nini humo. Wekeza. Bila kuwekeza utajiri forget. Mnanielewa vijana wangu eh? Kanuni ya mwisho, usimamizi imara wa mali na fedha. Hiki ni kitu kinachofunika vile vitu vyote ambacho Mungu pia anakithamini sana. Sikiliza ambacho Mungu anasema. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule ambaye akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku ya asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwa kuwako kilio na kusaga meno. Sasa sikiliza, kipimo cha uaminifu wa uwakili ni vile tunavyosimamia vitu vya watu wengine. Ukitaka Mungu akuamini na utajiri, jifunze kusimamia vitu vya watu wengine kwanza. Ukiwa mwaminifu katika kusimamia vitu vya watu wengine, Mungu atakuamini na vya kwako pia. Anasema, Yesu anasema Luka 16:12 anasema, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Maisha yanaanza na kuajiliwa. Hakikisha ukiajiliwa usimamie vema ile kazi na vitu ulivyopewa. Ukivisimamia vema, Mungu atakuona kwamba huyu mtu ni msimamizi mzuri, naweza kumpa vyake pia. Kwa sababu kabla Mungu hajakukabidhi vitu vyako, lazima chunguze kwanza, je, una uwezo wa kusimamia kila alichokupa hata kikiwa kidogo? Sasa ikiwa tunataka Mungu atubariki, vijana sasa mnielewe, naenda kumaliza. Ikiwa tunataka Mungu atubariki, tujifunze kusimamia vile vidogo tulivyo navyo kupitia kanuni hizi ambazo nimetoka kusema. Ile ile hela ya zawadi yako ile, nyongeza kidogo kama ushauri, maana nyie ni vijana. Maadui watatu wa fedha za mali za vijana. Kijana, kama unataka kuwa na maisha ya mafanikio, epuka anasa. Nini? Anasa. Anasa maana yake nini? Raha raha. Kula raha. Kila hela uliyoipata basi ununue nguo expensive, ununue viatu expensive, ununue sijui nini expensive. Achana na maisha hayo. Jifunze kuishi katika mipaka yako. Usitake kufanana na mtu mwingine. Pombe, sijui kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Epuka kuishi maisha ambayo sio ya kwako.
Ishi maisha yako. Mnanielewa mabinti? Vaa nguo ya kawaida inayoendana na hadhi yako na kipato chako. Tumia pesa yako vizuri. Najua hakuna naye kunywa pombe humo, lakini ujue siku utakapoanza kunywa pombe, sahau utajiri, kwa sababu pesa, utajiri na pombe haviendani. Sawa vijana? Anasa na utajiri haviendani. Jambo la pili, magirlfriend na maboyfriend. Nasikia mabinti nao siku hizi wanatoa, na kuna vijana wa kiume siku hizi wanawinda mabinti wenye mane. Binti kama baba anakupa hela, alafu napeleka kwa kijana kule, watakula hizo pesa, utazeeka huna chochote. Wanawake na pesa haviendani. Ukiona mwanaume yeyote ambaye anapenda wanawake, kuwa tajiri forget. Kuna wanawake pia wanapenda wanaume kuwa tajiri forget. Au ni maadui wakubwa sana. Biblia inasema Mithali 29:3, apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba hutapata mali. Hiki ni kifungu kimesema hivyo hivyo, bali ashikamanaye na makahaba hatapata mali. Hebu soma Biblia yako huko. Chukua Biblia yako soma. Tusomee hapo nani? Mithali 29:3.
Biblia inasema, apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba hutapanya mali.
Aha, sorry. Yeah. Hutapanya, sorry. Sio hatapata, hutapanya mali. Yaani ukishikamana na makahaba, pesa zako kila wakati ni ti, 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 ti. Kila unachopata kinaondoka. Hutapanya mali. La mwisho, shinikizo la kijamii. Shinikizo la kijamii ni nini? Nataka kumaanisha nini? Kufuata mikumbo, kuiga wengine wanavyofanya. Tusimame tuombe.